Sema wanamwambia kwamba yuko wapi Mungu wako, kwa sababu ya shida anazopitia, kwa sababu ya hali ngumu anayopitia, ambapo wanajua huyu mtu anamtumaini Mungu. Sasa wanamng'ong'a, wanamwambia yuko wapi Mungu wako, mbona hakusaidii, mbona hakuokoi? Utaona hii Zaburi, utagundua na Zaburi zingine, utagundua ndivyo ambavyo hata Bwana Yesu kilichomkuta, wakasema aliokoa wengine, na imeandikwa, wale watu wakamwambia aliokoa wengine, ajiokoe mwenyewe. Anasema amempenda sana, basi na amuokoe. Kwa hiyo unakuta ni maneno ambayo tunang'ong'wa watu wa Mungu pale ambapo unaonesha unamtumaini Mungu, lakini unapitia mambo ambayo ni magumu kiasi kwamba watu wanaona wao ambao wala hawamtaji huyo Mungu wako wanaishi vizuri, hawakutwi na mabaya, lakini wewe ambaye unamwabudu Mungu wako unakutana na mambo ambayo ni magumu, na wao wanakuambia sasa, kama Mungu wako anaokoa yuko wapi? Mbona hatuoni anafanyaje? Anaokoa. Na akuokoe basi kama kweli huyo Mungu anakutaka. Kwa hiyo ni maneno ambayo tunashutumiwa na kulaumiwa na kung'ong'wa na wale ambao tunaonekana mbele zao kana kwamba tunawadharau wao kwa sababu tumetumaini Mungu wetu. Lakini pamoja na hayo, nataka nikuoneshe jambo la kuongezea hapo ambalo litatusaidia kwenye maisha yetu. Ukiangalia tunapokuwa wachanga kiroho, tunakuwa na mawazo mengi na kuona ya kwamba mbona namuomba Mungu lakini Mungu hanisikii. Ninaomba lakini Mungu hasikii. Wakati mwingine nasema Mungu, mbona unisikii maombi yangu? Mbona unijibu? Ndio maombi ambayo tunaomba. Wakati mwingine nasema Mungu umenisahau, napitia changamoto na maana Mungu hauoni ninapopitia magumu haya. Mungu umenisahau, umeniacha mtoto wako, umenitupa mtoto wako na kutumikia, lakini wewe umeniacha. Ni maombi ambayo tunaomba kwa sababu tunaona ya kwamba Mungu ametuacha au Mungu asikii maombi yetu. Lakini tujue kwamba Mungu anasikia maombi yetu. Lakini katika kusikia maombi yetu lazima tutambue maombi ni nini. Maombi sio kumwambia Mungu tu. Kuna ile mtu anamwambia Mungu tu. Maombi sio kumwambia Mungu tu. Maombi ni kuzungumza na nani? Na Mungu, sio kumwambia Mungu tu. Namaanisha nini? Kuna watu ambao wanamwambia Mungu, nitende hichi, unilinde, unitunze, unipiganie, uniokoe, unitetee, nisaidie, nifanikishe, tetea familia yangu, okoa watoto wangu, wafanikishe watoto wangu. Hayo yote unayoyasema unamwambia Mungu, lakini hauzungumzi na Mungu. Kuzungumza na Mungu ni kupi? Kuzungumza na Mungu lazima kuna jambo Mungu anakwambia wewe na kuna jambo unamwambia nani? Mungu. Lazima kuwe kuna conversation. Kuna maneno unamwambia Mungu, lakini kuna maneno Mungu anafanyaje? Anakwambia. Hayo ndio yanaitwa maombi. Saa nyingine anasema sala na maombi. Lazima uchanganye sala na maombi ili kwamba uweze kusikiwa na Mungu. Tunachanganyaje sala na maombi? Katika kuchanganya sala na maombi kuna mambo mawili ambayo unatakiwa uyajue, au kuna maswali mawili ambayo unatakiwa uyajibu katika kufanya mazungumzo na Mungu katika maombi. Kwa sababu tunaposema mazungumzo ni kwamba unamtaka Mungu aingilie kati kwenye yale mazingira ambayo unayo, ambayo ungetamani Mungu akutoe kwenye hayo mazingira. Ni kumtaka Mungu aingilie kati katika maswali ulionayo ili upate majibu. Ni kumtaka Mungu aingilie kati katika kipindi unachopitia ili akutoe kwenye shida ambayo unapitia. Sasa lazima uwe na mambo mawili ya msingi ya kufanya au maswali mawili ya kujiuliza na kupata majibu yake. Swali la kwanza, lazima ujue kwamba nini sababu ya kuwa hapa nilipo? Ni nini kimeniweka hapa ambapo nipo? Ni nini kimesababisha niwe kwenye mazingira ambayo leo nipo kwenye haya mazingira? Ni vizuri kutambua hicho. Ukijua sababu ya mazingira ambayo unayo, hilo ni la kwanza, utajua ni nini kimesababisha ukawa kwenye mazingira ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini umekuwa samani, nitaongea hili jambo, labda ni binti, kila mwanaume amekuja ametaka kuwa na mahusiano na wewe, baada ya muda mahusiano yanafanya yanavunjika. Au ni mwanaume umekuwa na mahusiano na binti ambaye unataka labda kumuoa, lakini baada ya muda mahusiano yanafanya yanavunjika. Sio mara ya kwanza, si mara ya pili, inatokea hicho kitu. Lazima uangalie nini sababu ya mambo haya. Kitabu kile cha Mhubiri kinasema hivi: upatwapo na mabaya ufikiri, upatwapo na mema ufurahi.
Kwa unapopatwa na baya lolote, inataka ufikiri. Ufikiri nini sababu ya mabaya haya ninayofanya, ninayopitia. Labda ni kwenye ndoa. Kwa nini kila mara tunakosana? Kwa nini kila mara tunakosana? Nini kinachosababisha tunakosana? Alafu ni vitu vidogo mpaka tunakosana. Lazima utambue sababu ni nini, kwa sababu tupatwapo na mabaya tunaambiwa tufanyeje? Tufikiri. Kaa chini, fikiri kwamba kwa nini napatwa na shida hii. Kama unaweza kuandika, kuorodhesha popote, orodhesha, labda ni sababu hii, sababu hii na sababu hii, orodhesha zile sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kwa nini kila mara mimi nakasirishwa na nachukizwa tu? Kwa nini kila mara mimi tu ndo napata hiyo shida? Kwa nini kila mara mimi ndo nayesemwa tu? Kuna shida gani? Au mimi kila napoleta hitaji langu linakataliwa, kwa nini? Lazima utafute nini? Jibu. Ukipata lile jibu litunze. Lakini jambo la pili, lazima pia ujiulize kwamba je, sasa nawezaje kutoka kwenye hii shida? Nawezaje kutatua hili tatizo? Nawezaje kutoka kwenye hii changamoto? Lazima liwe ni swali la ngapi? La pili. Umejua nini sababu ya kuwa kwenye hii changamoto, lakini la pili lazima ujue natokaje kwenye hii changamoto. Na neno la Mungu linatufundisha ni vizuri kutafuta sababu ya kuwa kwenye shida na njia ya kutoka kwenye shida kwenye neno la Mungu, kwa sababu Mungu amekwisha kutuambia nini sababu ya shida unayopitia. Hiyo shida imesababishwa na nini? Kwa nini imekupata hiyo shida? Mungu amesema. Lakini pia Mungu ametoa na njia namna gani unatoka kwenye shida ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hajatuacha bila majibu, na tukifahamu hayo tutakuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na tunao uwezo wa kupata kile ambacho tutafanyaje, tunaomba kwa aina yoyote ya maombi utakayoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kumtaka Mungu aingilie kati, au maombi yale ya kutaka wewe kitokee ambacho unataka kifanyaje, kitokee. Kwa sababu maombi siku zote maana yake unataka badiliko, unataka tatizo litatuliwe, unataka shida iondoke, ndio maana ya maombi. Kwa hiyo lazima hivi vitu viwili uvipate majibu katika neno la Mungu, kwamba Mungu anasema hii shida inanipata kwa sababu gani, na pia lazima nitambue Mungu anasema ameniahidi nini katika kupata mema ambayo nimeyatamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mfano hapa mdogo wa Daniel. Daniel, ukisoma Daniel sura ile ya 9 kuanzia mstari wa kwanza unaweza ukausoma mpaka mstari karibu wa 22. Unaweza ukaisoma sura nzima. Naomba nisome kwa kuruka kidogo. Kitabu cha Danieli sura ile ya 9 tunamwona Daniel anaamua kuomba, lakini kuamua kwake kuomba kunatokana na kufahamu kwake, na neno la Mungu linatuonyesha kabisa, kwa sababu alifahamu chanzo cha tatizo alilonalo, akaomba kulingana na kwamba anatambua nini kimesababisha shida walionayo. Lakini pia katika kuomba Mungu autoe kwenye ile shida, Danieli pia alifahamu Mungu anasemaje kuhusu kuwatoa katika ile shida. Alifahamu. Kama nilivyosema, lazima tufahamu vitu viwili: kwa nini shida hii imetupata, lakini pia cha pili, Mungu anasemaje kunitoa kwenye hii shida. Kwa nini shida hii imenipata na Mungu anasemaje kunitoa kwenye hii shida. Tuone vyote, lazima Mungu atupe nini majibu, kwa nini shida hii imetupata na tunatokaje kwenye hii shida. Danieli sura ya 9 nikianzia mstari wa kwanza anasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu, sema kwa kuvisoma vitabu, kwa kuvisoma vitabu na alifahamu, sema kwa kuvisoma vitabu na alifahamu. Tunaona Daniel anasema kwa kuvisoma vitabu na alifahamu. Alifahamu nini? Anasema nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Tunamuona kitendo ule ujasiri wa kumfanya Danieli kwenda kumuomba Mungu, kufunga na kuomba ili Mungu, kumtaka Mungu alete mabadiliko.
Kulitokana na Danieli kufahamu ya kwamba kwa nini tumekuwa kwenye shida. Danieli alifahamu wamekuwa kwenye ile shida kwa njia ya kusoma vitabu. Na vitabu anavyosema Danieli alisoma hapa vitabu, alisoma kitabu cha nabii Yeremia. Ndio maana anasema hivi, ule mstari wa ngapi? Mstari ule wa tatu. Mstari wa tatu anasema hivi. Mstari wa pili, samahani. Anasema hivi kwenye mstari wa pili: katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na alifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii. Neno la Bwana, lazima tutafute katika neno la Bwana nini sababu ya shida hii inayopitia, nini sababu ya changamoto tunayopitia, nini sababu ya tatizo ambalo nchi inapitia, nini sababu ya taasisi ambacho inapitia, sababu ni nini? Lazima upate katika neno la nani? La Bwana. Kwa katika kuvisoma vitabu vya nabii Yeremia, Danieli aliweza kufahamu kwamba Yerusalemu itakaa ukiwa miaka 70 kwa sababu ya uovu na dhambi ambazo walimtenda Mungu. Watakaa miaka 70 kwamba baba zao wametenda dhambi, viongozi wa dini wametenda dhambi ambao ni makuhani, wananchi wenyewe wametenda dhambi, na kwa sababu hiyo Mungu anaamua kuifanya Yerusalemu kuwa ukiwa kwa kuwafanya wapigwe na adui zao na kuchukuliwa wote na kwenda utumwani, na nchi yao ibaki bila watu. Ukiangalia hapo utagundua alisoma kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 10, sura ya 25 mstari wa 11 na 12. Anasema kwa kuvisoma vitabu, sio kitabu, kwa kuvisoma vitabu akafahamu. Alipofahamu ndipo anakwenda kupiga nini? Goti. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakwenda kupiga goti. Alipofahamu akajua sababu ni kwa sababu ya uovu na dhambi. Lakini Mungu anasema, anatoa ahadi kwamba sababu ya kwenda utumwani na nchi kubaki ukiwa ni kwa sababu ya maovu na dhambi ambao wao kama wananchi na viongozi wao na viongozi wa dini wamefanya dhambi. Kwa sababu hiyo Mungu anawapeleka utumwani, akiacha nchi yao haijakaliwa na watu, akiwatoa kwenye nchi yao. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Kuna mazingira ambayo tunatoka katika hali nzuri, tunatoka kwenye mazingira mazuri, ni kwa sababu tumefanya uasi na nini na dhambi. Tunakwenda kukaa katika hali ya utumwa, maisha ambayo sio maisha ambayo unayafurahia, ni maisha ya mateso. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumefanya dhambi na uovu. Lakini uzuri ni kwamba katika kule Mungu kusema kwamba watakwenda utumwani miaka 70, bado Mungu aliwaambia kwamba baada ya miaka 70 kuisha, Mungu atamwadhibu yule mfalme, lakini wao atawarudisha kwenye nchi yao. Kwa alifahamu mambo mawili tuliyosema, sababu ya shida anayopitia ni nini, lakini pia akafahamu ni namna gani anatoka kwenye ile shida. Mungu alisema watakaponitafuta uso wangu nitaonekana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuone 29 Yeremia. Yeremia sura 29. Kitabu cha nabii Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Yeremia. Nyuma hapo hapo, nyuma Ezekiel, lakini kuna Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 29. Yeremia sura ya 29. Mstari ule wa 10. Anasema hivi, Yeremia 29 mstari wa 10. Anatuambia kwamba maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Tunaona sasa nitawatumizia ile ahadi nini njema niliyowapa ninyi. Ni ipi hiyo ahadi njema aliyowapa? Ile 25 sura 25 mstari ule wa 11 na 12 anasema hivi, mstari wa 11, na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Na itakapokuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mstari wa 11 na 12. Wa 11 anasema sababu ya wao kwenda wapi? Utumwani. Lakini sababu ya pili, ule mstari wa pili unaonesha namna ahadi ya Mungu ya kuwarudisha tena kutoka kule utumwani. Kwa hiyo Mungu ametuambia yote, ametujulisha nini kinachotuweka kwenye shida, Lakini ametujulisha pia namna gani tunatoka kwenye shida. Ametuahidi namna ya kutoka kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hayo mambo mawili yatakusaidia ukijua sababu ya nini kimekufanya kuwa kwenye shida, na ukajua namna gani Mungu amesema atakutoa. Mungu ameahidi vipi kukutoa, ndipo unapiga goti na kumuomba Mungu, na Mungu atakusikia, kwa sababu chote unachokiomba utakiomba kile ambacho amekisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuja kuona sasa Danieli anaamua kufanya kuomba. Ile Danieli sura 9, turudi pale tena. Danieli sura 9 alipokuwa naomba, ukienda ule nimesema nitaruka, ukienda mstari ule wa 16, ona anachoomba. Anasema hivi: "E Bwana, sawa sawa na haki yako yote, na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu, maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu." Ndio kile alivyosema, kwa sababu ya uovu nchi itakuwa nini? Ukiwa. Kwa hiyo anaomba msamaha kwa sababu anajua sababu ya kuwafanya kuwa kwenye shida ni nini? Ni uovu na dhambi. Kwa hiyo anaomba msamaha kwa sababu Mungu tunapokosa anatutaka tuombe msamaha. Anasema tubuni, semeni tumekosa, semeni tumwasi Bwana. Kwa anaamua kufanya kutubu. Lakini baada ya kutubu, ule mstari wa 17 sasa, basi sasa, e Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Unaona, palipo ukiwa pale anasema nchi imekuwa ukiwa. Sasa anasema rudisha nuru yako, angazisha nuru yako katika nchi ambayo imekuwa nini? Ukiwa. Kwa hiyo anaomba. Ukiangalia maombi yake ni mawasiliano. Manake hapa hamwambii tu Mungu, ila anafanyaje? Anazungumza na nani? Na Mungu. Hamwambii Mungu, anazungumza na nani? Na Mungu. Mungu anamwambia naye anamwambia, hamwambii tu Mungu. Ndio maana katika kuzungumza na Mungu lazima wewe useme Mungu kama ulivyosema. Maana yake Mungu anazungumza na wewe na kuomba hivi, wewe unazungumza na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo inavyotokea tufanye. Lakini ukiwa unaambia tu Mungu nitetee, nipiganie, watoto wangu watetee, watoto wangu wapiganie, nifanikishe pale kazini, hapo unasema tu, unamwambia Mungu tu, lakini hauzungumzi naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unazungumza naye vipi kama ni kuhusu nini? Kama ni kuhusu watoto, unazungumza naye vipi Mungu? Kwamba Mungu, kama ulivyosema ya kwamba watoto wetu watafundishwa na wewe na amani ya watoto wetu itakuwa ni nyingi, na kusii sasa, fundisha watoto wangu, wajalie mafanikio mengi, amani yako iwe nyingi kwa watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unazungumza na Mungu, sio tu kumwambia, bali zungumza naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Mungu atakavyojibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mazungumzo hayo, ukiangalia Danieli baada ya kuzungumza na Mungu, ndipo anasema ule mstari wa 20, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza alirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami na kusema, E Danieli, maombi yako, anasema maombi yako, sorry, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Alipata jibu akiwa kwenye kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani mimi nimekuwa nikisema hichi, nilikuwa naona kwamba mbona kama Mungu ajibu maombi yangu, Mungu ajibu maombi yangu. Siku hizi hata sisemi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu najua namna gani nikitaka chochote nafanyaje? Nakipata. Napateje? Chochote ninachokitaka nikitaka nakipata, najua jinsi ya kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni wajibu wangu, ndio maana ni wajibu wako. Tafuta ujue kwamba Mungu anasemaje. Mimi ukinisumbua uchawi natafuta neno la Mungu linasemaje kuhusu uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usiruhusu mtu mchawi kuishi.
Anasema akiwepo mwanaume au mwanamke mchawi, hakika watauawa na damu yao itakuwa juu yao. Anasema ya kwamba hivi nitaukatilia mbali uchawi upate kutoka mikononi mwao. Anasema ya kwamba asiwepo kati yako msihiri, mbashiri, arogaye kwa kupiga mafundo, mchawi, awaombaye wafu, asiwepo. Watendao matendo kama hayo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anafukuza watoke kati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba asiwepo Mwisraeli au mgeni yoyote ambaye atatoa katika wazao wake na kumpa Moleki. Huyo mtu mimi nitamkatilia mbali, hata kama ndugu zake na jamaa wanaomzunguka wakamwona anafanya yote wakamficha ficha, mimi nitamkatilia mbali yeye na jamaa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatafuta kwamba anasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka ujue kitu kingine, labda kwamba watu wanajikusanya juu yako, Mungu anasemaje? Yamkini watajikusanya si kwa shauri langu, asema Bwana. Watu wote watakaojikusanya kwa ajili yako nitafanya, nitawatawanya kwa ajili yako. Wanaofanya vita nao hawatakuwa kitu na kufanya na kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasemaje kuhusu shetani? Anasema kwamba hivi Kristo Yesu alimuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, ili atuweke huru sisi ambao tangu mwanzo tulikuwa na hofu ya mauti. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Ibilisi. Lakini Kristo Yesu amemwangamiza aliyekuwa na nguvu za mauti. Lakini anasemaje pia kwamba shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze, lakini mpingeni huyo mkiwa na moyo thabiti. Sehemu nyingine anasema mpingeni shetani atafanyaje? Atawakimbia. Sehemu nyingine anasema msimpe ibilisi nini? Nafasi. Mungu anasema sitakupa hata sehemu pa kuweka miguu hivi. Sio tu kwamba uchukue eneo kubwa, hata pa kukanyaga tu miguu Mungu hawezi kukupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo hata kwa miili yetu. Mwili wangu, roho yangu, huu mwili ni mali ya roho yangu, sio mali ya pepo. Pepo na lenyewe ni roho, lakini huu mwili nimepewa mimi, roho Mpoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Halijapewa pepo, nimepewa mimi, ni wa kwangu. I am the control of my body, ni wa kwangu. Kwa hiyo una uwezo wa kumkatalia yule anayekuja ambaye ni mwingine, ambaye huu mwili sio wa kwake. Mungu anasema hivi, wakati Waisraeli wanatoka nchi ya Misri, wakiwa njiani wanapita katika nchi ya Moabu, wanapita nchi ya Amoni, anawaambia hivi, Bwana, hii ni nchi ya ndugu zenu, sitawapa hata sehemu ya kuweka nini miguu. My body is like the land or earth that I own. It is my owner. I own my body. Ni wa kwangu na umiliki mimi. Kwa una uwezo wa kusema sitaki kwa jina la Yesu, kwa sababu huu mwili ni wa kwangu, sio wa kwako roho ya mapepo, si wa kwako enyi majini, si wa kwako enyi mizimu, ni wa kwangu. Mungu anasema nisikupe nafasi, sikupi nafasi hata ya kukaa saa moja. Sehemu yoyote ya mwili wangu sikupi mahali pa kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukipeleka hata request kwa mtunza hazina pale, atakukatalia, atasema mbona haina viambatanisho, siwezi kufanya kuipitisha. Mbona haina, unaitoa kwenye bajeti ipi? Hawezi kuipitisha. Kwa nini? Anafahamu kwamba ujasiri wake unatokana na nini. Tumekubaliana nini kama taasisi, si ndivyo jamani? Yale makubaliano ni makubaliano ambayo yanayo kwenye akili tu au yameandikwa? Si yameandikwa, si alisoma, si anafahamu, atasimamia ule msimamo. Ndivyo hivyo hivyo kwenye maisha ya kiroho, unachokifahamu unakisimamia. Ukifahamu utataka kwa Mungu na utakipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aseme na sisi na haya yapate kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kabla hujaomba, kaa kwanza, kabla hujaomba andika Mungu anasemaje kuhusu hichi. Anasema hichi kitu kinaweza kikatokea kwangu kwa sababu gani? Andika zile sababu. Kama ni kosa, tubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasemaje kuhusu hivi, nafanyeje ili nitoke? Omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu na alibariki neno lake. Mungu husikia kuomba kwetu, lakini tukifahamu nini sababu ya hayo tunayopitia na ametuahidi nini kuhusu kututoa katika hayo mazingira, ndipo tutaomba na Mungu atafanyaje? Atasikia. Mungu husikia maombi yetu. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa jina la Yesu, kwa ajili ya neno lako jema, kwa ajili ya neno lako la uzima, kwa ajili Mungu ya mpango wako mzuri na mawazo mema unayotuwazia. Asante kwa jina la Yesu, maana umelipanda ndani ya mioyo yetu, litaota na kukua na kuzaa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu.
Naibu Katibu Mkuu.